Baba, sasa hivi
Nimechoka kudanganya.
Malipo duniani tujifunzeni.
Oya, nisikilize wewe kijichwa nchomoko. Huyu mimi ni mke wangu. Unanifahamu? Huyu ni mke wangu, nimemuoa kwa gharama kubwa.
Kuna nini?
Twende. Wapi? Kwa chami twende. Wapi?
Mke anauma baba. Mke anauma.
Malipo duniani tujifunzeni.
Sasa msumari wa msumari wa uso wa sanda mkata makinda, leo ndo nimeingia kwako. Nahitaji kodi yangu. Imefika miezi 6.
Hutaniona tena nikikuangalia tena kwa sura hii. Itabidi sasa nikuangalie kwa sura ya unyama.
Samahani.
Pita zako ndani.
Na kwa taarifa yako, harusi kesho.
Sio kufika tu dada. Yaani huko ninapokuambia washawagizia. Yaani umekuja hapa shoka kukolesha sampo na sio sampo tu na mokoto. Sasa kumbe unaweza kusuka sasa leo. Sasa nini tena?
Malipo duniani, malipo duniani, tujifunzeni.
Basi furahi.
Nishafurahi.
Baby, tutaishi maisha mpaka lini? Maisha ya mapenzi haya tunaibaiba tu kiwiziwizi. Ufanye basi uje nyumbani angalau nitolee pesa.
Wakati tunapanga huko, kwa nini hujaniambia kabisa?
Nilikuwa na kabla dada.
Unataka ndio kushaka kwa lipe la watu.
Mimi na wewe sio tushamalizana zamani.
Sikia nikwambie. Huyu ni mteja wangu. Na halafu yoyote ambaye utamuona humu ndani, sitaki muulize chochote. Sikia. Ulipokuja kunioa mimi sikukupenda. Kwa mimi sikutaka. Sema niliridhisha wazazi tu.
Yako kifikia, tatanga tanga na dunia, malipo ni duniani,